Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema, mara Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala kabraini, alipita Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika makaburi mawili. Yani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa ameongozana na maswahaba wake, Ibn Abbas anaeleza alipofika katika makaburi mawili, fakala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innahuma la yu'adhabani, kwa hakika watu wawili hawa wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabir, wala watu hawa hawaadhibiwi katika makosa makubwa. Amma ahaduhuma fakana la yastatiru min albauli, ama huyu mmoja wao alikuwa hajistiri katika kufanya kwake haja ndogo, hajistiri katika kukojoa kwake, hachukui tahadhari. Wa amma al-akharu fakana yamshi bin namima, ama huyu wa pili alikuwa akitembea na umbea, akizunguka na maneno ya watu. Ndugu zangu katika imani, hii ni tahadhari kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya adhabu za kaburi, kwamba mtu asidhani tu kwamba kaburini utakwenda kuadhibiwa kwa makosa makubwa makubwa. Yapo makosa madogo madogo ambayo pia ukifika katika kaburi utaadhibiwa, na tunatakiwa tuchukue tahadhari. Katika moja ya kosa ambalo hapa Mtume sallallahu alaihi wa sallam Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia akafahamu ili atueleze, ni kwamba mmoja katika watu hawa aliyekuwa akiadhibiwa alikuwa akiadhibiwa kwa makosa ya kujikojolea kama mbuzi. Tunatakiwa tuchukue tahadhari sana tunapofanya haja ndogo, tuhakikishe kwamba mikojo haiturukii katika miili yetu wala mikojo haiturukii katika nguo zetu, na inapotokea bahati mbaya, basi hakikisha umejisafisha kwa haraka, usitembee ukaeneza najisi ile. Ama mtu mwingine hapa alikuwa akiadhibiwa kwa sababu ya umbea, anachukua maneno ya huku anayapeleka huku, maneno ya huyu anampelekea huyu. Na zamani tulikuwa tumezoea kuona kwamba mambo ya umbea ni mambo ya wanawake, lakini kwa bahati mbaya leo wanaume wamekuwa ni wambea zaidi kuliko wanawake. Tujiepushe na tabia hii, kwani itakwenda kutupelekea kuadhibiwa katika kaburi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na adhabu za kaburi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.